Binadamu tumeumbwa, kuna uhai, kuna na kufa, na kifo cha mtu yaweza kufa akawa uko hapa hapa mjini, lakini mara nyingine yaweza ukapata habari ya kifo na ule maiti ikawa uko safari. Ni suna kumswalia ule ambaye kwamba amekufa ilhali ya kwamba uko safari, lakini sharti ya kumswalia ule ambaye kwamba amefariki safari ni kuhakikisha kwamba unapomswalia ile dakika unayomswalia awe ameoshwa. Hafai kuswaliwa maiti kabla ya kuoshwa. Kuoshwa ndio hutangulia, swala ikafuatia. Kwa hivyo ni lazima ufanye mawasiliano, uhakikishe kwamba ule aliyokufa kule safari dakika hii ameoshwa, na sisi ndio tutaweza kumswalia. Na sunna kama hini aliotuonyesha ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati mtumi uko Madina na Najashi mfalme wa Habasha, Malikul Habasha, ambaye kwamba alikuwa ameslimu kwenye mikono ya masahaba ridwanullahi taala alaihim ajmain, akapata habari, akafahamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala kwamba Najashi amekufa, na Mtumi sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha maswahaba pamoja na yeye wamswalie mfalme kama huyu alokufa Ethiopia na yeye uko Madina, akamswalia swalatul ghaib, yani swala ya maiti aliyekufa mbali. Kwa hivyo na sisi tukisikia mwenzetu amekufa, si lazima kumswalia ikiwa amekufa hapa hapa mjini, lakini hata kule kule ikiwa ni nchi za nje au ni mji mwingine, kaunti nyingine, amekufa Arabuni, amekufa Ulaya, amekufa Amerika, amekufa wapi au wapi au wapi, ni suna sisi tumswalie. Maajabu makubwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba aliona live wakati Najashi amewekwa na aswaliwa na maswahaba ridwanullahi taala alaihim ajmain, na Mtume akawapa habari kwamba na sisi tusimame tumswalieni Muislamu mwenzetu Najashi. Kwa hivyo tusidharau kumswalia yoyote, kwa sababu maiti ahitajia dua, na dua yamfikia maiti popote alipo, na swala ya maiti ni swala ambayo kwamba ndani yake pana dua kumwombea ule maiti. Tusidharau kusema asa hakufa hapa, kwa hivyo haina haja ya kumswalia hapa. Popote unapopata habari, fanya bidii umswalie, asa ndio zawadi zako ambazo kwamba umemtunuku ule rafiki yako, swahibu yako, jirani yako, mwendani wako, Muislamu mwenzako tu, umesikia amekufa, tumswalie swala ya maiti ambaye amekufa safari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.